Usiacha viatu zako nje. Moso hao watu wanafanya kazi, like umetoka kazi umechoka, ama maybe umetoka sherehe zako umechoka. Usiacha viatu zako nje kwa mlango usiku. Then ukiingia kwa nyumba ukalala, asubuhi unaamka unavaa ama unaingiza tena kwa nyumba. Don't do that. You'll never do that after listening to this story. So like kuna these two ladies kwa hii plot yetu hapa hivi. Mostly wanapenda kugombana. I don't know, mimi sijui watu wanatafutananga nini, but wanapenda kugombana. So like juzi ujue like tuseme kwa hii plot yetu 99% of the people wako employed. So unaenda hapo unapata like during the day mko kama watu wawili watatu, which is rare sana. Mimi ni mtu niko indoors 99%, like 24/7 niko indoors juu nafanya kazi zangu online, so niko available hapa tu. So kuna juzi the ladies wakaanza kugombana kugombana kugombana, of which ilikuwa on a weekend. Weekend mostly watu wako tu. So wakasettle, caretaker akawaambia msettle hizi vitu, like kugombana kwa plot isipo, hizo kelele bla bla bla. Mi nilikuwa tunasikia umbea tu, umbea tu. Haya, ikafika ilikuwa on a Friday. On Friday sasa like nilikuwa ndani, nilikuwa nimeleta bales, so ujue lazima nizifungue, nizisort, like kuna deliveries, kuna nini. So mostly huwa nalala saa 8, saa 9 za asubuhi asubuhi hapo juu usiku na settle hizo vitu zote, it's so tiresome. So like on Thursday nilikuwa nimefua. So on Friday ikafika around saa 8 hapo nikasikia like nje kuna drizzle, mvua ni kaa ilikuwa inakuja. Mi nikasema wacha nipande huko juu nitoanishe hizo nguo zangu zisinyeshewe. So mimi time niko napanda hivi juu, then I had like nasikia ni kaa kuna mtu anatembea, and I was like, no, I'm not hallucinating, ni real. So nikapanda hivi juu, then nika notice like when nilichungulia hivi nika realize huyu mama mmoja alikuwa anachukua mchanga. Unaona viatu wenye unakanyaganga hii mchanga inakuwa chini, ana collect hizo mchanga anaweka kwa karatasi. So mimi like to avoid hizo vitu zote, mi nikapita tu, of which she saw me, aliniona vizuri kabisa and alishtuka. Mi nikapanda juu nikatoanisha, but nilikuwa hiyo roho inadunda like huyu naye ni mchawi, to be sincere ni uchawi. Then kurudi nikapata ameningoja and she was like, "Barbara, I'm sorry, nilikuwa naangalia viatu zangu zimepotea." Nikamwambia, "Ah, haina shida, we tafuta tu." And I learned something, nikajua huyu kuna kitu alikuwa anafanya, of which mbona alikuwa anaweka hizo mchanga kwa karatasi. So ikafika on a Saturday, Sunday, Monday huyu madam kwenda, imagine, kazini akafutwa kazi. Alifutwa kazi, mama alimroga. Like usijaribu kuacha viatu zako nje.